Niweze kuendelea na mahali ambapo niliweza kufika last time, na kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi, nilikuwa naweka foundation ya vile Mungu alizungumza pamoja nasi mwaka mpya, na akasema kwamba it's the year of breaking siege and renewal, na tukasema kwamba our theme was in the book of Isaiah 60 and verse 1, ambayo inasema kwamba tazama natenda mambo mapya. Mungu anatenda mambo mapya, na tukaisoma wiki iliyopita na tukasoma mwaka mpya usiku wa kesha ambayo ilikuwa ya baraka, lakini sasa nikapanga ujumbe ambao ni wa kuzama zaidi tuweze kuelewa vile Mungu anavyofanya. Na pia ningetaka kukuomba mwaka huu, kabla mwezi hujaisha sana, tafuta angalau siku moja, siku tatu, wiki moja, enda mbele ya Bwana kwa kufunga. Hata nifikiri Pastor Sam atasema hivyo ya kwamba tukate weight na kuchukua nafasi ya kufunga kwa sababu tumekula sana Christmas. Kwa hivyo tafuta tu nafasi ufunge na uombe Bwana mambo ambayo ungetaka kutendee mwaka huu. Just find time and fast and God will bless you. Hallelujah. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you because of this word today. Nena pamoja nasi kupitia neno hili ambalo Bwana ni neno ambalo umetupa kama kanisa, ya kwamba unavunja kila vizingiti na unafanya mambo yote kuwa mapya. Asante kwa sababu unapolete upya Baba, kunakuwa na furaha, tunaona utukufu mpya, na hivyo ndivyo umetenda siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Nena pamoja nasi kupitia neno hili, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Tukaangalia maana ya siege katika hali ya kibibilia, na tukasema kwamba siege inamaanisha being surrounded. Siege inamaanisha being cut off. Inakimbia kwa maana tulijifundisha la Sunday. Siege means being pressured until you surrender. Na tukaona kwenye kitabu cha 2 Kings 6 verse 24 to 25 vile kulikuwa na famine in Samaria na kukawa na siege. We looked it as a source ama as an example of siege. Na tukaangalia kwamba kuna kitu ambacho ama kuna aina ingine ya kifungo ama kizingiti. Na tukasema kizingiti hicho katika aina ya kiroho, yani spiritual siege. Na tukasema spiritual siege include prolonged hardship, yani shida za muda mrefu. Na nikaweza kuelezea nikasema financial limitation, pesa zako zinafika mahali hauwezi kuendelea, pesa zako zimefika kiwango ya kwamba zimewekewa mipaka, usipite mipaka hii. Nikaelezea Jumapili iliyopita katika njia pana, nikasema another spiritual siege is delay and stagnation, kucheleweshwa na kukwamishwa. Nikaelezea wiki iliyopita, nikasema another spiritual siege include repeated battles without breakthrough, yani unapigana vita vya kujirudia na upati upenyo. Vita ulianza miaka 3 iliyopita, 2025 ulikuwa na vita hiyo hiyo, mwaka huu umeanza na hiyo vita. Tukasema hiyo ndio Mungu amesema atavuja yote, he will break that siege. Na nikasema aina ya kiroho ni repeated battles without breakthrough. Pia nikasema feeling trapped with no way out, yaani unasikia umefungwa na hauna njia ya kutokea, yaani umefungwa na hauna njia ya kutokea. That is a siege. Mungu atupatie njia ya kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nikasema good news ni kwamba God never allows a siege without providing a way of escape. Mungu hawezi achilia kizingiti na asifanye njia ya kutokea.
Na tukasoma kwenye kitabu cha Mika 2 verse 13, na nitarudia mahali pale, Mika 2 and verse 13, ambayo neno la Mungu linasema namna gani? Inasema, one who breaks open the way will go before them, they will break through the gate and go out. Their king will pass through before them, the Lord at their head. One who breaks open the way. Kwa sababu unapoingia kwa kizingiti, kuna yule ambaye kazi yake ni kuvunja kizingiti hicho na kufanya njia. He opened the way, will go before them. Yeye ataenenda mbele yetu. They will break through the gate and go out. Kwa hivyo kile kizuizi kimewekwa kama lango, yeye atavunja na tutapenya nje. The gate and go out, their king will pass through before them. Yaani yeye akiwa mfalme atapita akiwa kiongozi. The Lord as their head. Yaani Mungu akiwa ndiye kiongozi. Na mtu aseme amen. Salimia mwenzako, mwambie mahubiri imeanza sasa. Hallelujah. Praise be to God. Yaani Mungu anasema kwamba yeye atakuwa the breaker. Hapo tumesoma God shall be the breaker. And let me tell you, watu wengi wanakuwa katika giza wakitafuta ni nani atavunja kizingiti hiki. Watu wametafuta mtu wa kuwavunjia kizingiti, na hapo ndipo unakuta hata wengi mpaka Wakristo wanaingia kwa mtego, kwa sababu kuna kizingiti anataka kuvunja, lakini ni nani atakayemvunjia? Walio wa dunia wametafuta waganga, wametafuta wachawi, wengine wamekosa mahali pa kupumzika. Shida ni mbaya, inakufanya uzunguke, unazunguka kanisa moja hadi kanisa lingine, unazunguka kwa mchungaji huyu hadi mchungaji mwingine, kwa sababu kuna kifungo kiko na unataka kuvunja kizingiti. Wengine wamejikuta wameingia kwa nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali kanisa linaingia, lazima utaona mabadiliko, lazima utaona ile area ikibadilika. Wanaopiga Kristo wasipotubu wanapata moto. Kanisa likiingia mahali pamekwama, panakuamka. Hapo kwetu ukielekea pale kwa takataka, watu wengi wanajua kwangu, ukielekea pale kwa takataka kuna mahali palikuwa ukikata kona unaona nyumba nzuri za mawe zimejengwa. Mwenyewe alijenga akiwa na maono, amejenga nyumba nzuri za mawe, na ukipiga kona nyumba zingine ziko, lakini ukiingia mahali pale unakuta duka zote karibu duka 8, 10 zimefungwa zote. Area ile inakaa ni kama kaeria kamelaniwa na takataka za Mukuru, mahali pale ambapo takataka zinatupwa. Kwa hivyo unakuta ni kaeria kamefungwa. Lakini kukaja mama, I think I gave you the story. Mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta wa kanisa la CFF. Yule mama ninamjua pale Kitengela, akaniambia Mungu amenituma nifungue kanisa mahali hapa. Wakati ambapo amejenga lile jengo, nakumbuka nikiongea na familia yangu nikaambia mke wangu, unaona hili kanisa limejengwa hapa, wait and see, you shall see the difference. Kwa hivyo wakati ambapo mama alitengeneza, nikasikia I want to become part of blessing. Nikamwambia nataka nikutumie kitu kwa simu yako, ununue simiti ama anything. Nikawa baraka kwa hilo kanisa lake, nikipita nikikuja hapa. And let me tell you, hilo kanisa nafikiri sasa hivi liko na miezi 7 ama pengine sifikiri zimemaliza mwaka. Lakini wakati ambapo aliingia, vifungo vikaanza kufunguka. Tukaona tofauti, duka lile ambalo liko zimewachwa zote zimeanza kupakwa.
Rangi. Sema amen. Leo nikipitia pale nikienda nyumbani, hata mtakapokuja kunitembelea, mkifika kwa hiyo takataka, mtaona zile duka zote zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza biashara hizi zilikuwa wapi? Na tulikuwa tunapitia hapa kila siku. Ukipiga kona, kukaja investor ametengeneza nyumba kama iko hapa, nyumba ya orofa kubwa. Sasa area ile haungepiga brick kwa maana hakuna watu, lakini saa hii unaenda kwa utaratibu, kwa maana watu wameanza kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba kuna watu ambao vizingiti zinapowafunga ni Mungu pekee anaweza kuwafungua. Kwa hivyo nikaenda vitongoji, nilipofika pale nikakuta yule dada alikuwa anaitwa jina lake dada, na watu wengi wamejikuta kwa sababu ya kifungo, wanajikuta kwa nabii kama hawa. Niliwapatia hadithi ya ule dada, na nilipoomba Mungu, Mungu akanionyesha ile roho ni roho ya aina gani. Nilipoona kwamba ni roho ya aina gani, sikukubali kuingia kwa hicho kifungo, kwa sababu watu wanaingia katika vifungo wanapoingia katika hali ya kufungiwa, when that siege, milango imefungwa, unataka kutafuta ni nani atakayetumika kunifungulia. Na wengi wameingia kwa mitego, wakitaka kuambiwa maneno, waambiwe kwamba wewe unaitwa fulani. Kwanza akisikia tu jina lake ametajwa, wewe unaitwa Dominic. Kama ningejua Dominic, kama singejua Dominic, lakini mwambie unaitwa Dominic, na pengine hapo kwa kifungo, alafu nimwambie unakaa Tafo, na pengine amenikuta Kitengela. Dominic anasema sasa ameona mchungaji, ameona mtumishi, lakini amejua jina peke yake. Wanajua kukuambia shida, lakini hawakupatii suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye anayevunja vifungo vyote. Anasema kwenye kitabu cha Mika, hii ikawe ni mimi yako, ya kwamba one who breaks open the way will go before them. They will break through the gate and go out. Yaani kuna yule ambaye kazi yake ni kuvunja milango yote uliofungwa ndani yake. Mungu atusaidie sana. Wamejaribu kutafuta ni wapi watavunjiwa vifungo. Wameingia kwa wachawi. Mmoja alikuja siku ya Friday akaniambia vile ambavyo alipoona bibi yake anaenda kumwacha, akaambiwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaweza kumsaidia bibi yake asimwache, na ni makosa yake, kwa maana ni mlevi, anampiga, hamshughulikii, hata nunui chakula, halipi karo. Akasema sasa bibi akachoka, akasema mimi nakuacha kwa sababu wewe na mtoto wangu nyinyi wote mmekuwa mzigo kwangu. Na yeye akajua pasta anakuanga Friday, akakuja. So akaniambia, pasta, nimekuja kwa sababu nilipoambiwa hivyo kwanza nilikuwa nimechukuliwa na neighbor. Neighbor akasikia kwamba bibi ananiacha, akasema ati bibi anakuacha, kuja nikuonyeshe. Kwa hivyo akienda kutafuta jinsi ya kushinda na kufunguliwa, mimi nasikia kwamba alielekezwa njia hii ya Kinani, akaenda huko ndani. Sasa pengine baba yuko na mashamba huko juu, akapelekwa huko ndani, alafu akakuta mahali ambapo kuna ka forest, akakuta jamaa ameketi kule, ametengeneza kitambaa ya red, wanaekanga vitambaa ya red ya danger kukuonyesha hatari iko hapa, alafu amekaa pale chini. Sasa nasema alipoenda akafika pale akaona kanyumba kadogo ka red kako huko Kinani ndani, alafu akaambiwa sasa akifika pale atoe viatu. Akatoa viatu, lakini anaambia la kuonyesha, akaambia mwenzake wewe ongoza. Sasa alipoenda akaenda akirudi nyuma ati ndio ingie ndani. Sasa akamwambia utakuja hivyo nimekuonyesha. Alipoingia ule jamaa akatoka mbio akakuja kwa pastor akasema nilikuwa nimepelekwa huko, mimi nimeona vile naingizwa nikatoroka. Yeye alikuwa anataka msaada. Ni wangapi wamejikuta mahali ambapo hastahili kuwa kwa sababu ya kifungo, kwa sababu ya mambo ambayo nimezungumzia? Vifungo vingi vimekuja. Mtu anafika mahali anasema where shall I get my help?
Bwana Yesu asifiwe. But I want to tell you this, na ushike neno hili la siku ya leo. Wacha kwenda mahali pamoja na kwingine na huku na huku. Na kuambia ukienda kule utakosa kupata msaada na utachukia Mungu zaidi. Utaona ni kama Mungu amekuchukia, utakuwa na self rejection. Lakini simama katika Bwana na umwamini. Ukifika Try Jesus umefika. Tunapoomba na kuvunja vifungo, jua kifungo chako kimevunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Jua umewekwa huru. Usiende kutafuta kwingine, kwa sababu hivyo ndivyo wanafanya. Wanajikuta wamefungwa, wanaingia kwa majaribu. Wengine walijikuta kwa uganga. Siliwaambia mama kutoka Kitengela alikuja hapa akisema vile alipelekwa ati kwa mtu wa kufanya biashara ikuwe mzuri, lakini hakuambiwa kwamba anaingia kwa mganga. Lakini yeye anafikiri ni kwa nabii ama kwa mtu wa Mungu. Lakini alipofika pale ile pesa akakoniwa. I told you the story. Watu wanateseka huku nje. They are looking, where can I get help? Wengine wameingia kwa majaribu, wameingia kwa mipango ya kando, wakijaribu kuvunja hii kitu ambacho kimewaweka kama kifungo. Wengine wamecompromise mahali pao pa kazi because they want to come out of siege. But this year 2026, Jehovah has promised, ni yeye anavunja nira yote. Yako wewe ni kumtumainia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is able to break every siege. He is called a siege breaker. And number one, he will break barriers. Mungu wetu atavunja vunja vizuizi vyote. Nilipokuwa naandika ujumbe huu, kuna vitu ambavyo specific Mungu alisema atafanya mwaka huu. Number one, God is going to break every barrier. He is going to break every cycles. Cycles ni kitu cha kujirudia, yaani kitu ambacho kimekuwa ni cha kwenu. Kuna kitu ambacho unajua kwamba hii ni ya kwetu. Umaskini ni wa kwetu, magonjwa ni ya kwetu, laana zinatufuata, kutovaa ni kwetu, kutokula vizuri ni kwetu, mashida mengi ni kwetu. Kwa hivyo kuna cycle ambayo inakuwa ni cycle ambayo imezoea ya kwamba hii ni hali. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nasema cycle. Cycle ni kitu ambacho kimekuwa ni kilaji katika jamii yenu. Unaangalia vile watu wa kwenu wanaishi, vile ambavyo wanakufa, vile ambavyo wanateseka, vile ambavyo hawamalizii. Kama alikuwa ameolewa anatalakiwa, kama alikuwa na kazi inafika mwisho, hata akiajiriwa ni miezi kadhaa anarudi nyumbani. Nilikwambia hiyo cycle ilikuwa inakaa Kibera, mahali ambapo nilikuzwa. Hata ukiona mtu akihama, ninakumbuka nilipohama waliniambia utarudi tu, sio wewe wa kwanza. Na ni ukweli, walihama baada ya mwaka moja tena wakarudi. Unakuta mtu amehama tena baada ya muda kidogo amerudi, kwa maana ni cycle. Anasema kwamba ameomoka, lakini ni siku chache. Wewe ni wangeto, utarudi tu hapa. Kwa hivyo unakuta paka ndimi zao zilikuwa zimejaa. Lakini Mungu asifiwe, wale ambao tulivunja hiyo roho, hiyo cycle ilivunjika. Na nasema cycle ya kwenu ivunjike. Kile ambacho kimekuwa ni cha kawaida kiondoke. Mungu amesema 2026 he is breaking every cycle. Bwana asifiwe. Jiwekelee mkono wa kulia juu ya kichwa chako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja every cycle ya utesi maishani mwangu. Sema amen. Na iwe hivyo. Every cycle ivunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama yako alikuwa wa pressure, ati watoto wako watakuwa wa pressure. Nasema ivunjike. Nasema ivunjike. Hata kama kulikuwa na kansa, wewe cycle yako.
Ya cycle za utesi. Nasema cycle za utesi. God is breaking every limitations. Yani limitation ni kwamba milango hii ambayo tunavunja ni mahali ambapo umewekwa, hauwezi ukapenya zaidi ya hapo. Tuna break limitation hata kwa Try Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Try Jesus limitation itakuwa kwamba Mungu anaenda kujaza na kuongezea. Limitation is breaking. I can feel it in my spirit. Tumekataa roho ya kupatiwa limitation ya kwamba chapati ni mara moja kwa mwezi. Hata watoto wanajuanga, hata utawa surprise wakifikiri ni Januari kuna shida, unatoka church unawapeleka outing kukula chipo, mpaka wanasema dadi anakuanga tajiri kila wakati. Limitation ya nyama mara moja kwa mwezi. Limitation ya maziwa itanunuliwa mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo kuna maziwa na kuna koko kubwa. Hiyo koko, naona vile anacheka kwa sababu kuna kitu navunja hapa. Haki, kuna kitu navunja. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako pasta hajaambiwa. Mwambie ni Roho anaongea. Kwa hivyo akikupoint jua Mungu anakuongelesha. Haleluya. Kwa hivyo koko imewekwa pale kwa sababu maziwa ni mara mbili kwa wiki. Limitation. Nimekataa timetable ya limitation. Nimekataa timetable ya limitation. Nabadilisha timetable leo. Utaandika leo ni githeri Monday, Tuesday ni mchele na nyama, Wednesday ni chapati na dengu na nyama, Friday utakula nini nyingine? Chakula yangu imeisha. Pilau. Bwana Yesu asifiwe. Na Friday tukule nini? Mokimo. Na Saturday tukule nini? Chips. Na Sunday tukule nini? Ha, gizzard. Wow, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunavunja kila limitation. Tutaiweka yote kwa sababu Mungu ametubariki. Tunakataa limitation ya kwamba leo ni kutembea kwa mguu asubuhi, jioni ni kurudi na matatu, kwa maana pesa imekataa. Kwa hivyo asubuhi tunaona ukiingia kazini unapanda matatu, ukitoka job jioni tunakuona na mguu. Umerudi job kwa sababu hivyo ndio budget imekataa. Limitation ya kimapepo tunakataa. Nakwambia utaenda asubuhi na jioni na matatu na utabakisha mpaka ya lunch. Nasema limitation ya wafanyikazi. Nasema limitation ya wafanyikazi. Nasema limitation ya wafanyikazi. Tulikuwa pale. Niliwaambia vile ambavyo nilikuwa na limitation hiyo ya kwamba hata gari naona ni za watu wengine, sio zetu. Matatu imagine, hata sio gari, matatu tukienda Mama Koi, matatu ni za wadosi. Sisi tutajua mpaka ruti ya kupenya haraka, hata tunaambiana kuna karuti kingine kamechomoka hapa. Yaani wewe kazi yako ni kujua ruti mpya ya kukata. Unajua ruti mpya. Siku moja tukaenda na matatu na mguu, tumetembea kutoka Waithaka na tunaingia Kibera. Matatu ikatoka Waithaka ikaenda Nairobi, ikarudi ikatukuta tukiwa kwa barabara. Lakini Roho wa Mungu amelenga makanga tuone, hatujui sisi. Matatu ikaenda skodi ya pili ikarudi, bado tuko kwa barabara. Tumetoka Waithaka tumefika Kawangware, ameenda first trip. Tukitoka Kawangware tukaenda kufika Adams Arcade, hiyo ni second trip. Tukienda kupiga kona ya kwenda kufika pale chini, sasa tumetoka nyumbani Kibera, tumefanya vile tunafanya, tukirudi naye ameenda town, ameenda nyumbani kupeleka watu Waithaka, akirudi akatuona. Wakati ambapo alikuja trip ya pili akafika Adams Arcade, na hatuna shughuli, hata tunapiga story, tunaenda tukicheka, halo, tunaenda tukipiga story tukijiangaliana, kwetu ni kama outing, lakini magoti imechoka kweli kweli. Ninakumbuka akisimama akasema, simama dere, hao watu kutoka asubuhi niliwaona. Gai, Mungu atusaidie na atufiche, hata kama ni mguu tupitie kwa vichaka tuache kuonekana. Kuna watu wanaonekananga, sisi tulionekana. Nimeona kutoka asubuhi, beba hao sare haki, tukaambiwa kujeni. Hata unaangalia nyuma, ni wewe unaangalia nyuma, hivi tuletwa. Tukaingia kwa matatu, kasema ingieni, ingieni. Hata wamechoka sana, akaribisha kama kaka mwingine, wacha hao watu wakae chini.
Wakatoka wakahama. Tukaenda tukasema ni Mungu ametutendea. Haleluya. Lakini kaambia Mungu hivyo limeonekana. Baba, hiyo ya mwisho kwenda miguu. Mungu utafanya jambo. Mungu utafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, Mungu akivunja limitation, anavunja. Kwa maana hiyo ndio Waithaka nilipatiwa kagari kangu ka 205. Nikapark mahali ambapo sikuwa nafikiri nitapark. Badala ya kuonekana sasa nikaanza kuona wengine. Haleluya. Si Mungu avunje every limitation. Hiyo limitation ambayo inakuzuia kukaa vile unavyostahili, Jehova aiondoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Breaking limitation. Hiyo milango ambayo tunavunja, yaani tunasema kwamba God is a breaker. He will break every stronghold. In other words, no siege is stronger than God's power. Kwa hivyo kila stronghold Mungu anaenda kuvunja kwa jina la Yesu. And today I feel it in my spirit. We gonna break this siege. Nilisema last Sunday, kuna watu hata wakipigiwa simu kama hajui namba hawezi chukua. Mimi nilikuwa naona wengine ambao wamenikaribia. Mtu anapiga simu anaiangalia anasema hii simu sasa ni ya nani? Namwambia sichukue, asema sichukuangi simu ambayo sijui. Kamwambia ninakuelewa ndugu yangu, sikupenda. Lakini mimi kila simu ikipigwa kwangu ni opportunity. I want to know ni nani. Mimi hakuna simu ambayo itapigwa nione ni strange nikatae. Naichukua kwa maana mara mingi vile nimezoea 90% inakuja na ujumbe mpya. Unaitwa Pastor Maina? Naitwa Pastor Maina. Habari yako? Mzuri. Naitwa fulani fulani na niko na ujumbe ambao nimepatiwa kukuhusu 1 2 3. Ehe, ehe, ehe. Naenda naambia Mama Koi a miracle. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako mwambie unachukua simu strange? Hebu muulize tu hiyo swali. Muulize unachukua simu strange? Anataka kuchukua? Oh yeah. Kama ni wakupotea kwa simu strange, si Mungu amsaidie. Si Mungu amkomboe. Si amuondoe kwa hicho kifungo. Apokeange zote. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hawatakuja na namba zero najua. Malaika watakuja na namba ambazo huzijui. Bwana asifiwe. Zile contract nimepata nzuri za kuuza maji. Napiga simu, naona kisimu kinakaa forgery. Nashindwa ni simu gani? Alafu nachukua nasema hello. Nasema nasikia hi money, you sell water? Nasema yes. Unajua sasa ni Mchinese. Tunaongea hivyo na Wachina. You sell water? Yes, we sell water. Big lorry? Yes, big lorry. How many? What for? How much? Unamwambia where? Anasema mahali fulani, unamwambia 4000. Ah bwana, small small money. Okay, 200. Okay, bring 4. Kama ningekataa. Ambia mwenzako umekataa simu nyingi za baraka. Umekataa simu nyingi za baraka. Na sio kupenda. Sio kupenda, halo. Sio lakini Mungu anafungua njia zako zote. You shall have breakthrough in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, having reached there, nataka kwa dakika hizi zimebaki 15. Leo nimesema sitachelewesha. Nataka niweze kuzungumza mambo ambayo Mungu alisema mwaka huu. Na nashangaa because nilifuata pia, nilisema last Sunday. Nashukuru kwa maana wale walikuwa kwa kesha watajua niliongea kabla. Wanabii wengi ambao Mungu amewanenea, ambao napatia heshima, message zao na zile ambazo niliwapatia, unakuta kwamba kuna mahali zimeandamana. Bwana Yesu asifiwe. And so God said this year, prophecy of 2026. Mungu alisema kwamba this year we will start with difficulties, but in the shortest time things will ease and smooth with a lot of success. There shall be great peace, there shall be rest, there shall be victory, there shall be breakthrough and a lot of blessing.
Mungu akasema kwamba mwaka unapoanzisha kutakuwa na uzito katika taifa letu, kauzito, tutahisi kauzito. Na tunaposema kwamba kutakuwa na some difficulties, ni kwamba tutaona mambo ambayo haienendi vile ambavyo kunastahili. Na Mungu akasema kama kanisa tuendelee kuomba zaidi, kwa maana baada ya hapo kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa hivyo hii ni jambo la kuzungumzia yule ambaye ameketi chini kwa sauti hii. Hata kama kuna mahali unapitia sahihi, usivunjike moyo. Mungu aliona kwamba kutakuwa na kauzito kadogo tu, lakini kutakuwa na upenyo mkubwa. Bwana asifiwe. Na Mungu alisema kwamba in a shortest time, that's the word that God gave me. Kwa muda, I like to write what God has spoken in the shortest time. Kwa hivyo haichukui muda. And how do you know ya kwamba mapito ambayo unapitia haichukui muda? Utajua kwa sababu hata unapopitia utasikia kwamba uko na kiamani kwa roho yako. And number one sign is having peace despite the difficulties or despite whatever you're passing through. God has given you peace. That peace speaks loud. Hiyo amani inaongea kwa njia kubwa na inasema kwamba ingawa unapitia, you are coming out. Si Mungu akupe hiyo amani mpaka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa unakuja church vizuri, utakuwa unaimba vizuri, utakuwa unaomba vizuri, utakuwa tu unafurahi vizuri. Unajua tukitoka nje hii gate kuna kitu kinakugojea, lakini unakuta kuna amani ambayo hujui imetoka wapi. Ni Mungu anakunenea, ninajua. Ninajua mtoto wangu, ninajua. Bwana asifiwe. Ninajua kuna ziwa, ninajua kuna adui nyuma yako, lakini usife moyo. Meshach, Shadrach na Abednego, ninajua kwamba kuna kitu ambacho mumeambiwa. Najua kuna threat ambayo mmewekewa ya kwamba msipoomba Mungu wa huyu mfalme mtatupwa kwa moto. Najua hata moto umeakishwa mara 7, lakini despite hiyo amani uko nayo ni kumaanisha kwamba huo moto hautakuchoma. Najua Danieli wamesema kwamba asiyetii atatupwa katika tundu la simba, lakini hiyo amani ya kunitafuta despite threat, unapiga magoti unanitafuta mara tatu. Na wewe ambao unapitia mahali pazito, sio wakati wa kujionea huruma, tafuta Mungu na hiyo amani. Aliomba mara tatu akiangalia Yerusalemu, na ndiposa alipotupwa katika tundu la simba haikumula. Kwa sababu gani? Ingawa kuna uzito, lakini kuna amani. Yesu alipoona uzito ambao uko na wanafunzi, alipoingia kati yao alisema amani. Kwa hivyo amani ni ishara ya ushindi. Nasema amani kwako kwa jina la Yesu. Nasema amani kwako kwa jina la Yesu. In the shortest time, things will ease. They will be smooth with a lot of success. Somebody say success. Now let us prophesy. Hello? Kama uko na mdomo sema hello. Let us prophesy. Sema I will succeed.
I will succeed.
Sema I shall be great.
I shall be great.
Sema I will have peace.
I will have peace.
Sema I will have rest.
I will have rest.
Sema breakthrough is my portion. Sema victory is my portion. Sema a lot of blessings will follow me. Kama unaamini sema amen. Hallelujah. Prophecy number 2. Mungu akasema kwamba there will be separation and alignment. There will be separation and alignment this year. Na Mungu akanipa neno hili, wacha kwanza nisome kabla sijaelezea. Nilipotaka kujua vile Mungu anamaanisha, because he gives a word so that he may reveal his word, kile ambacho amenena katika unabii. Matthew 10. Nitasoma pale Matthew 10, nitasoma kuanzia mstari wa 34 to 36.
Matthew 10:34-36, the Bible says, "Do not suppose I have come to bring peace." I repeat again. Do not suppose that I have come to bring peace to earth. I did not come to bring peace, but sword. For I have come to turn a man against his father, a daughter against her mother, a daughter-in-law against a mother-in-law. A man's enemies will be the members of his own household. Hilo ndilo neno Mungu alinipatia. Naye Yesu akanena kwenye kitabu cha Matthew 12. Let's go to Matthew 12. Matthew 12 and verse 48 to 50. The Bible says, he replied to him, "Who is my mother and who are my brothers?" Pointing to his disciples, he said, "Here are my mother and my brothers. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia akanipa kwenye kitabu cha Mark 3, Mark 3, nafikiri nitamaliza na hii kwa leo. Mark 3 and verse 33 to 35 inasema hivi, "Who are my mother and my brothers?" He asked. Then he looked at those seated in a circle around and said, "Here are my mother and my brothers. Whoever does God's will is my brother and sister and mother." Pia ikajirudia tena kwenye kitabu cha Luke 8. I want to finish this because nitahubiri hapa bila haraka. Luke 8 and verse 21. The Bible says, verse 21, inasema hivi, he replied, "My mother and brothers are those who hear God's word and put it into practice." You can underline that. Hallelujah. Praise be to God. Yani, Mungu akasema mwaka huu kutatokea jambo lingine. There will be separations and alignment. In other words, mwaka huu wengine wetu ndiposa tuweze kupenya katika maisha. Kuna watu ambao tunaandamana pamoja na wao ambao hawaongezi value katika maisha yetu, na hao watu lazima tuepushe, lazima tuwaondoe maishani mwetu. Is somebody listening to me? There comes a time when God wants to bless you, when God wants to break that siege. Remember, it's a siege getting broken. Remember, it's God doing a new thing. Kuna watu ambao Mungu ataseparate. Kuna watu ambao Mungu ataondoa maishani mwako. Kuna some alignment ambayo Mungu atatenda. Na hapa ninasema without any apology. Usiseme kwamba Mungu amekuchukia kwa sababu huendangi kushirikiana na dada yako ambaye hamtambui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Do you know we have relatives that are so much proud, and whenever they see you, they see a God who is just a reproach in your life. Yaani wakikuona wanaona wokovu wako ni kama ujinga, wanakusengenya kwa maana ni relatives. Hata unasikia kwamba wakisema, oh, kwa ule dada yako mwokovu, atukiingia kwake unakuta Biblia. Halo? Yaani wanakudharau kwa sababu ya Yesu. Hey.
Kuna watu ambao hawa value. Na Mungu amesema mwaka huu that you need to disassociate with these people. Badala wakupeleke mbele, wanakuvuta nyuma. Kinachotoka kwao si cha kukujenga, ni cha kukumaliza. Yesu akapeana mfano na akasema, unajua kuna kitu ningetaka kuwafundisha kidogo, nimalize na hii, nitaanza kutoka hapo. Jumapili tukumbushane, tunaanza kutoka alignment and separation. Unakumbuka Yesu akiwa msalabani vile kulifanyika, ingawa alikuwa na ndugu zake. Have you ever asked yourself this question? That's what I'm telling you, preaching is like Bible study. Kwa nini Yesu akaangalia John na akaambia mama yake, "Mother, here is your son"? Naye akaangalia John akaambia John, "Here is your mother." Na ako kwa cross. Have you ever thought about that? Why? And the Bible says from that time John akachukua mama yake Yesu na akaenda kuishi na yeye. Do you know what happened? Have you ever asked yourself that question? Go and do a little bit of Bible study. Pastor alisema maneno haya kwa nini? This is because tunasemanga kitheolojia inaonekananga ni kama ndugu wa Yesu hawakuwa watu ambao wako so much interested with Jesus. And guess what? Hata wakati Yesu anasulubishwa, soma Biblia uone, yule ambaye alikuwa tu pale ni kale ka last born kanaitwa Yakobo. Yakobo ndio ndugu ya Yesu, alikuwa pale msalabani na mama yake. The rest of the brothers hawaoni pale, so they were against the teaching of Jesus. Ama ni kama hawachukui Yesu katika heshima inayostahili, even though Jesus is the firstborn. Hawachukui Yesu kama mfalme. Kwanza hapo John 19:25 inasema namna gani? Near the cross Jesus stood, no, sorry. Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sisters, Mary, the wife of Cleophas. Okay, I'll teach you about these Marys. Kuna Mary, kuna watu wanachanganyanga hapa mambo ya Mary. Kuna Mary katika Biblia, watu wanafikiria kwamba ati Mary ule ni ule Mary ambaye alikuwa mwenye mapepo. Kuna Mary la kushangaza mambo yake hapa. I'll teach you about this next week. So Mary, mother sisters, tuko wapi? Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Umakio, Mary the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother there and the disciples whom he loved, who was that? Who does that? Alikuwa amependa disciple mgani? So that is John. The disciple he loved, whom he loved, standing nearby, he said to his mother, "Dear woman, this is your son." Enda hapo pengine. And to the disciple, "Here is your mother." From that time on, this disciple took her into his home. Now that's a Bible study. Why take the mother of Jesus? Kwa nini John amchukue? Mbona alimchukua? Kwani kumbuka baba ya Yusufu alikuwa ameaga. Joseph alikuwa ameaga. Baba ya Yesu alikuwa ameaga. Kwa hivyo sasa mama amebaki akiwa mama ambaye ni widow, lakini ako na watoto. Yesu ni firstborn. Mama yake amejua because alijua Yesu from the word go, na akajua hii mimba ya mtoto huyu si mtoto wa kawaida, huyu si kumzaa na Yusufu, huyu nimemzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alisikia unabii wote. Kwa hivyo mama akashika Yesu akijua Mungu alimnenea Yesu ni nani. Anajaribu kuambia ndugu zake, lakini ndugu zake. Kwa hivyo wakati Yesu akiwa firstborn alipotazama akaona recklessness ya ndugu zake ambao wamemfuata, isipokuwa Yakobo ni mdogo, lakini angeweza siku hiyo kubeba mama yake. Yesu akaacha majukumu, akaambia Yohana, kwa maana ninakupenda wewe, kutoka leo mama yako ni huyo.
And why? Kwa maana naye Yohana mama yake hakuwa naye. I'll teach you. Naye akamwambia naye mama, your son, huyu ambaye ninampenda. Na Yohana akasema ndio, na akachukua Mary kwenda kuishi na yeye. Na ndiposa Yesu aliposikia kwamba ndugu zake wanamuita, Yesu akasema, ni nani ndugu zangu? Na akasema, these are my mothers, these are my brothers and my sisters, wale ambao wanatii neno la Mungu. In other words, there are people are going to associate with themselves. Wanaokudharau utawaondokea, wacha waone Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kuna watu ambao hautakopa, yaani hata kama ni ndugu wako wa karibu, lakini haheshimu mafuta yako, haheshimu Mungu wako, unasema wacha Mungu wangu anipiganie, nitakaposhinda watakuja kumpatia heshima. Bwana Yesu asifiwe. Watakudharau, lakini Mungu atakuinua. I'm talking about 2026. There are people that you will not go to them so that you may receive favor, but you will find favor to God. Wewe utatafuta favor yako kwa Mungu. Watakapoona vile Mungu amekutendea, they shall know that your God is God. Bwana asifiwe. Ninaombea baba ambao wamesikia sauti hii na wameketi chini ya upako wa sauti hii, ambao baba wanadharauliwa kwa sababu ya imani yao, wanadharauliwa kwa sababu Mungu anakutumikia, wanadharauliwa kwa sababu baba ni viongozi wa kanisa hili, wanadharauliwa kwa sababu ni waimbaji wa kanisa hili, wanadharauliwa kwa sababu vile wanavyokaa wakisema Yesu ni Bwana. Lakini Jehova umewaleta wote Ngimo, umewaleta Harvest, umewaleta Disa na sehemu zote mpaka Kinani, umewatoa Baba Athi River na hata sisi Kitengela, kwa sababu umetutenga. Jehova unaenda kuwainua, Jehova unaenda kuwabariki, Jehova unaenda kuwaheshimisha, unaenda kutenda mambo mazuri kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa maana Yesu ulisema kwamba umekuja kutenganisha. Baba, wacha watakaokuwa upande wetu wawe wale ambao na kulinua jina lako. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Simama kwa miguu yako. This is the year that God